Paul Ochuga, Ochuga kona na 96.5. Pigwa maridadi kabisa, nachezwa kule, inawekwa ndani kule. Oh! Gor Mahia wanatangulia, wanapata bao maridadi kabisa. Joseph Odhiambo anaunganisha ule mpira vizuri kabisa na kuwaacha wale walinzi wa timu ya Djibouti Telecom wakiwa hawana la kufanya na wakipongezana. Gor Mahia wamelitafuta bao kwa hudi na uvumba, na inawachukua dakika 38 kujipatia bao la uongozi. Joseph Odhiambo, Joseph Odhiambo, ama kupoteza wakati kubarizi. Na haya ndivyo ambavyo magoli yalivyofungwa. Hicho ni kipindi cha kwanza ambapo Gor Mahia ndio waliokuwa wa kwanza kuweka mpira ule ndani ya nyavu, kitendo ambacho kilitafsiriwa kama ni cha kinyama kwa upande wa Djibouti Telecom. Fika katika nafasi nzuri sasa, inawekwa tena kwenye njia, peleka pale, wamesawazisha, wanasawazisha Djibouti Telecom. Zilikuwa ni juhudi binafsi ambapo pengine walinzi wa timu ya Gor Mahia wakidhani kwamba mpira ule unatoka, wanasema alicheza Al-Jihad. Kazi moja ya maana kabisa, kukata tamani, kuleta baraa. Alijikuta ameingia ndani ya 18, mshambuliaji yule wa Djibouti Telecom. Mwamuzi anamwambia twende kati. Nyama kwa upande wa Djibouti Telecom, na hawakukiruhusu kipite hivi hivi bila kulipiza kisasi. Magoli yote yanafanana namna ambavyo mpira ulivyoingia ndani ya nyavu. Ni timu ambazo kwa namna yoyote ile unaweza ukasema kwamba